Sawa. Twende sasa kwenye part 2 ya mzozo unaoendelea kule Congo, kwa sababu ni miaka mingi ukishtua Afrika, ukileta matatizo mengine, sababu kuna kipindi vita kabisa watu juzi juzi hapa ripoti inasema almost 900 nafikiri
Wameongezeka karibu 4,000 sasa.
wamefariki na wengine wamepata madhara hayo na nini na nini. Unafikiri ipi litakuwa ni suluhisho sahihi kwako wewe yani?
Mimi nadhani katika diplomasia ina nafasi kubwa. Wanasema kwenye diplomasia kwamba wanadiplomasia wakiungana, wakiwa hawajaungana wanaweza kuchelewesha amani. Wakiwa hawajaungana kwenye mitazamo, lakini wakiungana wanaharakisha amani kupatikana. Kwa hiyo tunachokiona sasa hivi hakuna namna ya kuikimbia meza ya majadiliano, mazungumzo.
Mazungumzo.
Kwa hiyo tunachokiona wanaotaabika zaidi ni watu wa kawaida. Nimeangalia picha nyingi wananitumia ya watu wa Kongo, wakati mwingine zinatisha. Na kuna watu wanasakwa haraka sana kwenye hali kama hizi. Wale watetezi wa haki za binadamu huo wanakuwa ni target.
Nyie ndio kimbelembele nyinyi.
Wale wanaotaka kutafuta haki za wale watu wako wapi. Unajua watu wanapokuwa na vita, kuna watu kazi yao wamejitolea katika maisha kujua ni wangapi wako katika hali gani. Sasa wale nao huwa wanawindwa, alafu watu habari, wapasha habari. Kwa hiyo hao vita vyote duniani, na hii ni maarifa pia ya dunia, kuishi ni kujifunza. Panapotokea mgogoro, vita vyovyote vile, risasi ya kwanza inapigwa kwenye ukweli. Yaani victim, mwathirika wa kwanza wa vita ni ukweli. Yaani hiyo ndio risasi ya kwanza, tunaupiga ukweli, alafu sasa tunaanza na propaganda. Kwa hiyo sasa hivi unahitaji kutafuta habari, kujaribu kuzichunguza, kwa sababu kama ni 900, mimi nakwambia 4,000, sasa pengine zaidi. Kwa sababu watu wanatafuta wale watu. Kuna watu kazi yao kutafuta ukweli, kwa sababu ukweli umepigwa risasi. Lakini hali ni mbaya. Kwa hiyo sasa hivi wengine hawana maji na kuna magonjwa ya milipuko kule, kuna Ebola na mengine.
Na kule natokeaga mara kwa mara kule.
Sasa kule kama hakuna umeme, vita maana yake umeme unakosekana, na kwenye kuhifadhi zile specimen na mambo ya maabara huwezi kupata kujua. Kwa hiyo tuko kwenye hatari hata ya magonjwa ya milipuko, na Kongo huwa ina magonjwa kama hayo. Kwa hiyo
Mazungumzo.
mazungumzo, lakini pia kuelewa, lazima uelewe mwenzako kwa nini anaendelea na vita. Kwa mfano katika mgogoro huu Rwanda wao wanadai kuna wapiganaji wako ndani ya Kongo. Kwa hiyo wao nao wanatakiwa wasikilizwe. Tunafanyaje? Labda jeshi la jumuiya linaweza likaingia kupambana na hao. Kuna wakati M23 walimalizwa kabisa ile 2008 nafikiri. Kulikuwa na Luteni Jenerali wa Tanzania James Mwakibolwa. Alifanya kazi ambayo haijawahi kushuhudiwa. Alipokwenda kule
Kuongoza kikosi cha ulinzi na amani,
Forces Intervention Brigade, alimaliza lile tatizo. Kwa hiyo unaweza kuona hizi nchi za Kiafrika zinaweza kupata jawabu kama zenyewe sasa hivi katika yale maazimio yaliyofikiwa katika mkutano wa hivi karibuni, inaonyesha kwamba mawaziri wakuu wa vyombo vya ulinzi watakutana. Inawezekana bila nguvu kutoka nje ya Afrika. Kwa hiyo mimi nadhani ile kukutana tu, kukutana Dar es Salaam hivi karibuni ni jitihada za Tanzania. Mimi niliona ni matumaini makubwa zile picha, kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan na kumuona na viongozi kina Kagame wanakaa chini.
Kagame.
Diplomasia imefanya kazi yake, kwa sababu unapokutana, mnapoongea, mnapotazamana, mwisho wa siku kulikuwa na wazee pale kina Ramaphosa na wengineo, kuna kuwa na heshima fulani. Sisi wote ni Waafrika, hakukuwa hata na kiongozi mzungu mmoja, ni sisi wenyewe, inahusu sisi wa Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani inasaidia mazungumzo. Hata Tshisekedi akiwa ikulu yake kule Kinshasa aliimba wimbo wa taifa, nyimbo zinapopigwa za taifa anasimama, na alikuwepo mpaka mwisho.
Alisimama.
Kwa hiyo kuna matumaini makubwa. Shida yetu kubwa Afrika Ni pale mawakala na madalali wa migogoro. Unajua mgogoro wote ulianza kusema migogoro inaanzia kwenye familia. Migogoro, moja ya sifa migogoro huwa ina wadau. Akilia wapambe, wadau.
Wapambe.
Sasa wadau wa migogoro wale ndio wanakuwa na shida sana. Kwa sababu wanasema mtamalizaje ugomvi bwana? Hebu endeleeni kidogo kwa sababu
Sawa sawa. Majidi, sio mara kwanza kukutana.
Ndio.
Yani watu walikutana na wakakutana na wakakutana. Bado kwa nini unaamini kwenye hizo kukutana na kuzungumza na watu hawaendi kutekeleza yale ambayo wanazungumza?
Diplomasia lazima ipe nafasi pia ule mkondo wa diplomasia. Huu ni mchakato. Na demokrasia au amani inapatikana kupitia mchakato. Sasa mchakato kama huu ni mwema na wakati mwingine hawa viongozi nao tuwaangalie kama binadamu wengine, kwa sababu kuna wakati mmoja anasema mimi sitaki Kagame, nataka kukutana na mwenzake Tshisekedi, Tshisekedi hataki kukutana na Kagame mpaka fulani awepo. Kunakuwa na ile hali kama tulivyokuwa watoto wadogo wakati ule.
Alafu unajua hizi story unajua zimeingia sana mtaani. Kwa sababu pia alafu kipindi hiki hii mambo ya Kongo yani imekuja kwenye vichwa vya watu wengi wamezungumzia.
Ndio.
Nimekutana na bodaboda moja hivi anambia, "Oya bwana, nasikia watu wamekutana kile jamaa wa Kongo haja kuja yule." Mara unasikia oya jamaa Kagame nasikia bwana kwa kikao kasusa kaondoka. Yani story ni nyingi kwamba yani story ni nyingi, watu wameguswa na hili swala yani.
Ndio.
Yeah.
Yani kwa sababu Afrika tunasema umchagui jirani. Yaani wewe ukishakuwa umekaa kwa nyumba yako, jirani yako akija ndio jirani yako. Na moto wa jirani ni wa kwako. Usiposaidia kuuzima unaweza nyumba yako pia ikawa.
Na wewe ikafika.
Kwa hiyo limetugusa kwa sababu tuko jirani nao sana.
Sawa. Twende kwa Kulunas. Hawa wanasemekana kuwa ni panyarodi wa huko Kongo baada ya kuja waziri mpya wa sheria wa Kongo yule Constantini akaleta hii sheria ya kunyonga wale ambao walikuwa wanafanya maasi. Hii ikoje?
Inaenda kinyume na haki za binadamu.
Ndio.
Hizi sheria hizo sio sheria za kiutu. Lazima kuwe na mahakama, lazima watu wasikilizwe. Nimesikia hilo lakini halisikiki vizuri kwenye macho ya watu ambao wanaangalia kwenye sura ya haki za binadamu.
Sasa Rwanda kuhusishwa sana kwa sababu mgogoro wa Kongo Rwanda inahusishwa sana. Tumemsikia mwenyewe the big boss mwenyewe pale wa Rwanda akifafanua yale ambayo anaweza yeye kuyafafanua. Na unaona watu wote hao ukiwasikiliza marais wanatamani amani iendelee kuwepo, yes. Lakini huku napo kuhusishwa sana imekuwaje? Ama ndio ile historia ya wale jamaa kule mwaka
Na unajua
Hutu and Tutsi,
59 na nini na nini na nini.
tumeanza kwa leo nisikiliza historia hii inaonyesha hivi vitu, ndio maana tunaelewa sasa, kwa sababu kuna wakati Tshisekedi anamlaumu mwenzake ndugu yake kwamba anasafirisha malighafi adimu zile za Kongo nje ya nchi, lakini Rwanda haizalishi hayo, haina migodi hiyo.
Iko
Sawa sawa, wakati mwingine unafikiri Morogoro
kwani Rwanda ina makio kwamba inauza madini nje ya nchi?
leo wanasemekana wanauza, wana soko, yani soko la baadhi ya madini ya Kongo liko katika Kigali, kwa maana ya wana export. Sasa hawana hiyo migodi.
Ndio unauliza unaitolea wapi? Ndio hiyo kwamba ni kule.
Sasa
Sababu Kongo si ndo wamebarikiwa madini kila aina yapo balozi.
yani sawa sawa na tuhuma.
Ila ni tuhuma.
Ni sawa sawa na Morogoro pale.
Okay.
Morogoro tukisikia leo kuna kampuni kutoka nje inaingia makubaliano na meya wa jiji la Morogoro wa kusafirisha nje kutoka Morogoro zabibu. Sasa zabibu unajiuliza sasa zabibu si Dodoma lakini
Tutajiuliza si Dodoma.
Sasa lakini tukirudi kule nyuma kabisa, wale ambao walienda kule 59, si ndio? Ambao ndo matokeo yake hao wa M23 na nini na nini, na wapo ambao wanatetea ni haki yao kwa sababu vizazi vyao vipo pale, watu wamezaa na nini na nini.
Ndio.
Lakini ni usawa kwa sababu nyinyi bado mlikuja hapo kama wageni. Yani hiyo nao huoni kama inaendelea kuleta mgogoro kwamba hawa vipi bado stili ni wageni. Unajua hizo mambo ndo zile kule Palestina na nini, mlitukuta tulikuwepo hapa lakini tumewakuta, yani inakuwaje?
Mimi nafikiri wanasiasa ndio mara nyingi wanapandikiza hizo chuki. Watu wa Kongo naoongea nao wao wanasema, yani wanashangazwa sana kwa sababu hawa Wanyamulenge tumeishi nao miaka yote, wanauana, wanaishi nao, hakuna walikubali, wanaishi na wanaongea lugha za huko na wanaelewana.
Na mwanzo walipoingia walikubali watu kwa kabisa bwana ishini.
Kwa hiyo kwao sio tatizo, lakini inapokuja kwenye mamlaka Kutafuta mamlaka huwa inatumiwa hiyo karata ya ubaguzi wa watu. Kwa hiyo hiyo ni bahati mbaya kwa Kongo. Kongo inafikiriwa kwa sababu ni taifa kubwa, tayari wana mtaratibu wao wa kuwa na magavana, majimbo yale. Kasai wapi inasaidia, alafu pia wana tarafa karibu tarafa 54. Alafu wana mfumo wa kichifu, mawami, wanaita mwami mmoja, wami wengi. Kwa hiyo unaona wana utaratibu mzuri, ni taifa kubwa. Sasa fikiri tangu mwaka 60 Kongo haijawahi kuporomoka kama taifa. Kwa nini iporomoke leo?
Sasa hapa Bongo tuna Wakongo wengi sana ambao unasikia kabisa huyu Mkongo na nini, lakini ameweka kabisa Mbongo na nini.
Wana masaluni Sinza huko, wako wengi sana, yes.
Yes, yes, hili ndio sababu pia ya watu kukimbia taifa lile kwenda sehemu tofauti tofauti, kwamba machafuko yale
Hapana, ni watu ambao wanafanya sana biashara, wanajitahidi kusafiri. Utawakuta Brussels, utawakuta mataifa mengi ya nje. Wakongo wapo. Ni wana connection nyingi na ndugu zao, jamaa zao. Sio kwamba wanakimbia vita, wanapenda kufanya biashara, lakini Wapemba Kongo pia wanapenda anasa. Kwa hiyo wakati mwingine nao wanapata shutuma za jeshi lao kutokuwa na pengine umakini sana
na nidhamu.
na nidhamu, lakini wakikaa chini wakajipanga wanaweza kuilinda nchi yao na rasilimali zao vizuri tu, kwa sababu wanaipenda Kongo. Kama unavyoona wanapokuja wa Kongo wako tayari hata kulalia, kujifunika bendera ya Kongo. Kwa hiyo wanapopata
Kweli kabisa unachokisema. Sasa uhusiano na ile Ufaransa na Kongo, na maana wengine wakisema Wakongo wengi bana wenye uwezo wanaenda zao Ufaransa, wameacha tu kule ambao wana uwezo na nini na nini, yani wamekimbia taifa lao.
Wakongo Kinshasa wamekasirika sana pale Kinshasa, wanasema wazungumzaji wa Kifaransa wenyewe wanaamini wao ni wazungumzaji wakubwa sana wa Kifaransa katika ukanda wetu, nchi kubwa. Kama unakumbuka Macron alipokuwa Kinshasa, Emmanuel alipokuwa kwenye press conference, kwenye mazungumzo na wanahabari wakiwa wawili, Macron akasema matatizo yenu mtabidi mjitahidi myamalize na nini, lakini Tshisekedi pale pale akamwambia nyinyi ndio mmesababisha yote haya, yani nyinyi wakoloni.
Manuel,
Kwa hiyo tunaikumbuka hiyo press conference na wanahabari. Kwa hiyo
unajua kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba akisikia story Kongo, Belgiji, Ufaransa nayo inaingiaje? Kwa sababu nao wako karibu sana na Ufaransa.
Yes. Kwa karibu kama Faransa kulikuwa na mashirikiano ya karibu na lugha wanayoongea wa Kifaransa.
Na Kifaransa.
Kwa hiyo watu wa Kinshasa wamekasirika pia kwamba mfano Rwanda imekuwa mwenyekiti wa nchi zinazoongea Kifaransa.
Faransa.
Sasa wanasema sisi huku ndio wenye Kifaransa, sasa mbona mnawapa hao?
Ndio wenyewe ndio Kinshasa.
Lakini Wafaransa wamekuwa ni watu kwenye mabano wanaoshindwa kuonyesha sura halisi, kwa sababu wanapokuja Rwanda wanajisikia kama wana hatia yale mauaji ya kimbali, wamelaumiwa sana, hawakureact mapema.
Kimbari.
Kwa hiyo Kagame anaitumia hiyo karata, kwa hiyo wanabanwa pia. Lakini wanapokuja Kongo napo pia wanaonekana wana mchango kwenye kuchangia kinachotokea Kongo. Ukiangalia zile balozi zilizochomwa moto pale Kinshasa zinaonyesha pia ni watu gani wa Kongo wanaona ni maadui yao. Balozi wa Faransa, ubalozi wa Ubelgiji, Kenya pia walichoma moto.
Na kwa sababu nafikiri kwa sababu pia mwenyekiti wa EAC na sawa sawa.
Ile Nangaa alitangazia.
Kuna watu wa nje ambao wanatutumia Waafrika wenyewe kutumaliza. Yaani labda utamsikia tu Rwanda ni nani nani anahusika na nini.
Kuna Ochoches, yes.
Kuna washua wenyewe yani nje kabisa kwa sababu ya yale madini ya pale.
Of course, mimi kuna wakati wanasema kama Kongo Kinshasa, DRC Congo ingekuwa inaongoza duniani kwa kuzalisha matikiti, tusingekaa hapa kuzungumzia Kongo, lakini Kongo inaongoza duniani kwa kuwa madini adimu sana.
Kwa madini.
Kwa hiyo ndio shida yao. Kwa hiyo kuna madalali, kuna wafanyabiashara, watu wote. Lakini mwalimu kwetu alisema namna ya nidhamu ya kuongoza malighafi zenu inahitajika pia. Ukiwa na nchi kama Tanzania tunaongoza vizuri sana rasilimali zetu, namna ya kuingia mikataba. Kwa Kongo ni taifa kubwa, wakati mwingine wanashindwa. Unajua kuna migodi katika Kongo, mgodi kampuni inakuwa na jeshi lake, wanamgambo wake wa kulinda tu eneo lao. Yaani wanapokuja wale wapiganaji wa nje wanakutana na kikosi ambacho kiko imara kinacholinda mgodi. Kwa hiyo sisi hatujafikia hatua hiyo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Zipo story ambazo zinasikika pamoja na madini na nini na nini. Kikongo yenyewe haijaendelea sana kwa sababu naambiwa kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine inabidi utumie ndege, barabara hamna, kuna mapori.
Barabara yes.
Hiyo kwa sababu gani?
Ufisadi kuanzia wakati wa Mobutu hakuweza kutawanya zile rasilimali za Kongo vizuri kwa ajili ya maendeleo ya Kongo, lakini ni nchi ambayo ingeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya Kongo kuwa nyuma kimaendeleo. Vinginevyo rasilimali zao zingetosha. Wanasema kilichopo ndani ya, yani pato la taifa la Marekani ni trilioni 25 kwa mwaka, lakini pato la taifa la Kongo chini ya ardhi ni trilioni 23 dola za Kimarekani. Sasa unaona ni kwa namna gani Kongo ni nchi tajiri sana, lakini imekosa uongozi uliokuwa imara. Kwa hiyo ni nchi tajiri, wangeweza kufanya yote hayo kama watu wangetanguliza maslahi ya watu, sio ya mtu mmoja. Mobutu alionyesha mfano mbaya na wanaofuatia wakifanya vizuri zaidi. Alikuwa mpaka ana Mobutu kwenye vitabu tunasoma, alikuwa mpaka ana sponsor, yani anagharamia uchaguzi wa viongozi wa Ubelgiji au Ufaransa. Yani mtu anaenda kuomba hela kwa Mobutu ya kampeni. Na juzi juzi imeonekana pia Gaddafi alimsaidia mmoja wa viongozi wa waziri mkuu wa Ufaransa. Ni kashfa kubwa katika Ufaransa. Jacques Chirac nafikiri anasemwa kwamba alienda kuomba hela za Gaddafi kwa ajili ya kampeni. Kwa hiyo ni mataifa ambayo viongozi wao walikuwa na nafasi kubwa ya kuwasaidia watu wao, hawakufanya hivyo.
Nakumbuka kihistoria pia Che Guevara aliwahi kwenda Kongo pia.
Mashariki ya Kongo.
Cha kuchekesha anasema ameidiana na watu nini mafunzo, unajua zile kwamba okay sasa inabidi tujifunze tupindue, watu wanakuja unajua Kongo zile mikorogo kujipamba na nini viuno ndo vitu vyao. Ilikuwa ni utani ama ni kweli?
Ilikuwa kweli, nimesoma kitabu hicho cha Che Guevara. Alikatishwa tamaa sana. Alikwenda mashariki ya Kongo akiwa na Laurent Kabila, alipofika kule mara Kabila haonekani.
Yeah, bro. Kani hakuna ushirikiano wote.
Ndio hiyo sasa, wengine wanahangaika, watu wanafanya mazoezi huku wanajipanga, lakini wengine wako kwenye chamukwale pesa na mbongo. Anaongea wewe chamukwale pesa na mbongo.
Ale pesa hapo.
Nimemwona Koffi Olomide akitoa wimbo kuhusiana na kile ambacho kimetokea Kongo.
Ndio. Ndio.
Yeah. Nao wana majina makubwa mataifa wao, wana wawakilishi wazuri wa mataifa mbalimbali. Bahati mbaya wengi hawaishi hapo. Wana nafasi gani kuhakikisha kwamba nyumbani mambo yanakaa vizuri?
Sanaa muziki una nguvu na imeonekana hata wakati wa Mobutu wasanii wamechangia pia kwenye kutengeneza taswira ya viongozi. Tuone sasa wanachoimba kina Koffi Olomide na wengine, kwa sababu wanasikilizwa, ni watu wenye wafuasi wengi. Sijausikia huo wimbo.
Ametoa na kama wiki mbili hivi.
Yes. Mziki, mpira wa miguu ni miongoni, of course, vitu ambavyo vinapendwa na vinafuatilia na wana ushawishi pia.
Na mpira nao wako vizuri na nini na nini.
Huwa wanasiasa wengine wanatumia hivyo vitu kuweka amani sehemu ambapo hakuna amani.
Kongo pia ilikuwa nchi ya kwanza kucheza kombe la dunia kusini ya Sahara, yani mwaka
Ndio.
Unaona?
70, jangwa la Sahara, yes.
Jango la Sahara.
Lakini Mobutu aliwakusanya, aliamini sana katika ndumba na ngai, Mobutu Sese Seko.
Hapa tu. Humu tu.
Kwa hiyo aliwakusanya wachawi wote wa maarufu wa Kongo, wakakutana Kinshasa, akawakodia ndege kwenda Ujerumani mwaka 74. Sasa wale wachezaji wakakaa hotelini wakafukizwa usiku kucha, wachawi hao waliokodiwa ndege. Ile mechi ya kwanza na Yugoslavia walipigwa goli 9.
Kwa hiyo wachai walidanganya.
Kwa maana hiyo katika viongozi wote waliopita, viongozi wa juu pale Kongo, Mobutu ndio kiongozi ambaye anapewa lawama nyingi sana kuliko viongozi wote waliopita.
Ni kweli, kwa sababu Mobutu alikuwa na nafasi kubwa sana ya kuifanya Kongo iwe ya kisasa kabisa, kwa sababu yeah,
Kwa sababu ile misimamo ingeanzia tangu mwanzo, na maana mtu angekuja angepita na ramani hiyo.
yes.
Sasa nao wanaokuja vile vile wanapita na ramani ambayo wameiacha. Kama ni hivi inakuwa ndivyo sivyo. Unajua bwana, da I say ni hatari.
Inasikitisha.
Nikakumbuka hizi burudani na nini na nini. Kongo wana alama ya muziki wao. Hiyo rumba na nini na nini.
Rumba.
Siku moja tunazungumza na Masudi Masudi kuhusiana na hizi nchi za Afrika Mashariki, swala la Grammy na nini na nini.
Ndio.
Wakasema mbona Koffi Olomide hajapata Grammy? Yaani unafikiri kwa nini?
Na muziki wao unatambulika.
Aliniuliza hilo swali. Yes, na ni watu wakubwa. Naona kutokuwa na utulivu kwanza kunasababisha hata wao wenyewe kwenda kwenye zile academy kama hizo za Grammy kuutambulisha mziki wao.
Nchi husika.
Wao wenyewe wanasema kwamba wanao jibu moja tu kwamba sisi hatushindani na watu. Kama watu wataweza kushindana na sisi sawa, ndio maana hatuoni sababu ya sisi kupeleka mziki wetu kwenda kuusajili huko, kujitambulisha na nini na nini.
Ndio.
Lakini kama wale jamaa wangekuwa wameshaupeleka kule Grammy na nini, jamaa wangekula matuzo kinoma, yani wako vizuri sana.
Ndio. Kabisa, kabisa. Kwa sababu sisi wa Tanzania pia kinachofanya tusipate Grammy, hatuna utambulisho wa muziki wetu.
Yes, mambo hayo kule.
Sasa hivi naona Singeli imeanza kidogo kupenya. Hiyo maybe wanao hawana amani na jisajili.
Wakongo wanao utambulisho, sema hawajajisajili. Hawajajisajili kule, umeelewa?
Sisi
Na ukifuatilia nyuma zaidi kabisa katika ushetani wa muziki, Kongo ina vichimbuko chimbuko vya muziki wingi duniani pale pale Kongo. Kwa hiyo jamaa kweli yani wamejaliwa kabisa.
Na hata kwetu hapa mziki wetu ulitokea mashariki ya Kongo, Kalemie, kina Lemi Ongala na
Umeona? Yes. Yani hivyo.
Hey, yes.
Maquis.
Yani hivyo yani. Sasa watakuja kufanikiwa M23 nao. Hawa na hao ambao wanaamini upande wao ule wa mashariki kule.
Kwanza duniani hapa vita vyote lazima viishe. Yaani vita vyovyote vile, mgogoro wote kuna mahala lazima uishe. Sasa unaishaje au vita vinaishaje ndio swali lako hilo. Watakuja kufanikiwa na wakifanikiwa vinaishaje? Kwa hiyo kwenye meza ya mazungumzo tunaweza tukaona sasa wanamalizaje hivyo vita, lakini kwa sasa hivi tunatumaini visichukue muda mrefu sana, kwa sababu Kongo ni taifa ambalo likitulia linaweza likawa na tija kubwa. Sisi wa Tanzania tunapoteza pesa nyingi sana sasa hivi kwa sababu biashara yao kubwa wa Kongo iko kwetu sisi, upande wetu, kwa sababu ya mashariki ya Kongo.
Mashariki ndio.
Yeah, kwa hiyo unaona kabisa takwimu za ubalozi wetu mwaka 2021 dola za Kimarekani 250 milioni 250 ni biashara ya mwaka huu mmoja, lakini Wakongo wanatumia bandari ya Dar es Salaam karibu tani milioni 8 kwa mwaka mwaka 2021. Sasa hivi itakuwa zaidi, bandari yetu imeimarishwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna maslahi na Kongo, tunahitaji amani ya Kongo ili tuweze na sisi kuwa na ufanisi zaidi kwenye kiuchumi yani.
Unaambia jamaa wanatoka sana Kariakoo. Yaani ile siku tunaenda Zambia, sababu ilitulazimu hiyo. Kwa hiyo tuka kwenye ndege pale bana, wa Kongo ni almost yani 90%. Na hiyo chuma yenyewe ilikuwa Zambia kidogo papa afu inaenda zake. Sasa nikiangalia yule jamaa yani kama masela tu, yani kawaida yani ile kasa kwanza aina yenyewe usafiri ambao kwanza wameuzoea ni wa aina hiyo, lakini hizo mishemishe za mitikasi za biashara yani sijui vitenge, sijui na nini na nini, biashara ipo sana Tanzania
Wapambanaji sana wa Kongo. Vipodozi.
Na
Yes.
na Kongo.
mitikasi unajua asili yake hiyo. Mitikasi ile ni metikais. Wakati huo miaka ya 70 watu vijana walipokuwa wanatafuta way kusafiri kutafuta maisha, walikuwa wanakwenda baada ya Msumbiji kupata uhuru, wanakwenda Mozambiki, Maputo, Beira huko. Kule walikuwa wanaenda kutafuta mitikais. Mitikais ni sarafu ya Msumbiji. Sasa kwa hiyo
Mzee wangu hiyo umechukua hiyo.
Hiyo tumeichukua. Hiyo mpya kabisa.
Watu walikuwa wanatafuta mitikasi
Mitikasi inatokea wapi?
mitikais ile ni sarafu, ndio shilingi yao.
Msumbiji.
Kwa hiyo jamaa wana kutafuta mitikais.
Ni nani kuna mitikasi?
Sasa hivi imefanywa kuwa ni shughuli.
Oya. Mitikasi mzee wangu. Kumbe ni fedha ile mzee wangu. Shoni ulikuwa unajua Kama sio ni petalo ungejua wapi mitikasi wewe Sasa ndugu yangu una mitikasi kidogo hapa.
Hapana. Majidi hapa kapa. Asina yoyote mitikasi.
Inabidi unipe mitikasi kidogo.
Na kasi miti.
Basi shilingi je? Hauna.
Na koini.
Kenya, Kongo kule ni faranga wanaita.
Faranga ya.
Yes, sawa sawa. Haikuwa ngumu sana kwa hizi jumuiya kukubali Kongo kujiunga kwenye jumuiya zao, kwa sababu historia ya utulivu inaweza ikawa sababu ya nyinyi kuingia ama kuto kuingia.
Kongo kama nilivyosema, mashariki ya Kongo wazungumzaji wa Kiswahili wengi, kwa hiyo Afrika Mashariki inakuwa ni kitu cha uasilia kwao kuwaingiza mikoa karibu mitano, lakini na nchi tano hapa nazo. Na upande wa SADC unaikuta Lubumbashi wanaweza kaingia kusini kule, na huku kwengine wako kwenye COMESA, wako kwenye Central Africa Economic Community. Kwa hiyo ni nchi ambayo ina jumuiya nyingi za ushirikiano.
Au pia kwa sababu pia inahitajika kwa sababu ya tuseme nao ni wateja.
Ni wateja kwa sababu inakuwa ni soko. Kongo ni soko kubwa hata kwetu sisi, kwa maana ina idadi kubwa ya watu, ina shughuli nyingi, ni soko kwetu kwao na sisi pia kutumia.
Ipi nguvu ya Umoja wa Afrika katika mgogoro huu wa Kongo?
Ni kubwa, ni sauti kubwa kwa sababu Commission ya Umoja ya Afrika ina ubalozi wake Marekani, Umoja wa Mataifa. Tuna sauti na tunaweza kushinikiza jumuiya ya kimataifa zile nchi ambazo zina support makundi Sababu nisema vita vinaanzia pia na wadau wa nje. Kwa hiyo tumeona nchi za Ulaya kwa mfano ziliingia makubaliano ya kuingia makubaliano ya kusafirishwa malighafi kutoka kwenye nchi ambayo si mzalishaji. Kwa hiyo unaweza ukatoa sauti yako pale, mnachangia kwenye vita, lakini pia kuomba zile nchi ambazo zinauza silaha zisifanye hivyo. Kwa hiyo jumuiya ya Afrika inaweza ikaongea na jumuiya ya Ulaya, jumuiya ya Afrika inaweza ikaongea kwenye Umoja wa Mataifa ikawa ni sauti, na jumuiya hizi nyingine kama SADC. Hata sasa kuliona kusanyiko la Dar es Salaam lililofanyika hivi karibuni limewafanya watu warudi nyuma kidogo, kwa sababu wanasikilizwa pia.
Sasa kwenye ile kusanyiko hiyo, azimio lenyewe la Dar es Salaam ni yapi yalifikiwa kwamba yakatekelezwe haya?
Yale yalikuwa mazungumzo, yalizalishwa maneno pale. Sasa tunasubiri matendo, lakini kubwa viongozi walikutana na waliongea. Kwa hiyo walionyesha commitment kwamba wako tayari kushiriki kuona kwamba vita vinakwisha. Na hawa ni wengi waliokuwa wakiongea kwa sauti moja. Hakukuonekana mgawanyiko miongoni mwa viongozi wa SADC na miongoni viongozi wa Afrika Mashariki.
Okay.
Tshisekedi mwenyewe unaona vipi, atatoboa, ataendelea au mwamba?
Hawezi kubaki peke yake. Kwa vyovyote hata mawaziri wake kuwatuma kulikuwa na mambo ambayo anakubaliana nayo. Uweze kumtuma waziri wako mambo ya nje kwenye kukaa siku nzima wakati yeah.
Kwenye yes, kwa sababu wewe ndo rais tuseme hapo.
Kwa hiyo kuna vitu atavikubali, na kubwa zaidi Wakongo wenyewe kumaliza matatizo ya kwao wenyewe.
Sawa, tupitishe kidogo tu kuhusiana na kilichoendelea wiki iliyopita kuhusiana na ile kauli ya Trump dhidi ya Cyril Ramaphosa, rais wa South Africa, kuhusiana na kusitisha misaada, na baadaye Cyril aliweza kumjibu na kumwambia kwamba usitutishe na vitu kama hivyo.
Ni kweli Trump katika wakati mfupi sana amekuwa na maamuzi mengi sana na inafanya hata maadui wapinzani wake Democrats. Unajua ana matukio mengi sana kiasi kwamba hujui mshambulie kwenye lipi.
Kwa muda mfupi.
Ni kama vile ni staili yake sasa anakuja na vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa wewe unaanza kumshambulia kwa lipi wakati kesho linakuja lingine.
Okay.
Lakini hili la Afrika Kusini hata mimi nilicheka kwa sababu ile aliongea kitu ambacho tayari wanakifanyia kazi Afrika Kusini. Kwa hiyo inaonekana watu waliompa hizo taarifa hawakuwa wamesoma vizuri, na Ramaphosa alitumia diplomasia, hakumtaja sana kwa jina na nini, lakini alionyesha kwamba sisi ni taifa huru.
Lakini alionyesha kwamba na sisi vipi tunaweza kujibu. Lakini Afrika Kusini pia inahusishwa kwenye mgogoro wa Kongo.
Yes.
Ni kwa sababu askari wake 14 wameuawa kwenye vita vilivyotokea Goma hivi karibuni. Imemkasirisha sana Ramaphosa. Na moja ya vitu ambavyo alionyesha kukasirishwa kwake, wale walikuwa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa, mwamvuli wa Summit DRC. Kwa hiyo hutakiwi kuwashambulia vile. Kwa hiyo alionyesha kwamba waliofanya vile ni wanamgambo wa Rwanda. Kusema wanamgambo, na Kagame naye akakasirika sana kwamba hao sio askari, hao ni wanamgambo, kwa sababu askari hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na vita vya maneno.
Na akamchapa kabla, wewe ndio unanufaika na kule kinachotokea kule.
Kwa hiyo ilionekana wawili wale walikuwa kwenye vita vya maneno.
Sawa sawa. Majid bwana, sisi tunakushukuru sana. Bana hapa sisi maskani huwa tunazungumza mambo mengi. Tukasema leo tulete hizi mambo vijana nao waweze kupata picha ya hiko ambacho kinatokea, lakini maisha hayo ukanda na Afrika na hivyo ambavyo inatokea.
Kabisa.
Nimefurahi kwamba nimepata, na mimi nimeshukuru sana. Alafu nimepata mpaka neno jipya ambalo
Mitikasi.
Kazi una madini ya kutosha.
Umetisha.
na siku nyingine mkinialika mimi nitawakumbusha baadhi ya maneno ambayo mnayatumia, na yako mengi mawili matatu ambayo wengine hawajui.
Yes. Na tuje. Okay.
Hatujui maana.
Okay.
Naona mtaani anasema msela, msela wangu.
Msela imetokea wapi?
Msela ni sailor. Wakati ule sailor ni baharia. Sasa bwana msela, the guy is a sailor. Sasa yule ni msela, huyu bwana ni sailor.
Baharia. Na baharia wanajisifu sana mtaani.
Baharia.
Msela.
Mimi baharia sijui kwa nini wanajisifu baharia.
Baharia wangu wasema, huyo msela wangu.
Msela wangu.
Msela.
Kwa hiyo yapo mengi ya namna hiyo bwana. Msichoke kunikaribisha.
Karibu tena na tena.
Sawa, but sisi tutakuita mara kwa mara kwa sababu tuweze kufahamu dunia pia ilivyo.
The old boys.
Kwa hiyo sisi
Inaendaje?
Yeah, shukrani.
tunachapa tu kote kote, hata hili vile vile, lakini na mengineyo. Siku tunaweza tukaja ukachapa hapa Palestina na nini na vinginevyo bana.
Ndio.
Almost ndio sehemu yako.
Anytime, wakati wote. Asante sana.
Sawa, shukrani sana.
Nawashukuru sana.
Poa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.